الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. إخوة الإيمان، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فإن تقوى الله سبب دخول الجنة، كما قال تعالى: إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala alipotuleta katika sayari ardhi, akatuandalia mazingira yote ambayo yanakufungana na sisi, akatutengenezea maisha yetu kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad makkannakum fil ard waja'alna lakum fiha ma'aish la'allakum tashkurun. Kwa hakika tumekuwekeni, tumekukalisheni katika ardhi na tukajalia maisha yenu humo, vitu vyote ambavyo vinahusu maisha yenu tukakupeni, lakini ni kuchache mno kwenu kushukuru. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akatutengenezea mazingira yote yanayohusu maisha yetu ya kuishi duniani, lakini pia akaweka mgawanyo na idara tofauti, akawafanya watu wengine wahusike na kitu fulani na wengine wahusike na jambo fulani. Wako watakuwa wafanya biashara, wako watakuwa wakulima, wako watakuwa wafugaji, wako watakuwa wafanyakazi wa kawaida. Mfumo huo Allah subhanahu wa ta'ala akauweka ili kurahisisha maisha yenu, Kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, nahnu qasamna bainakum ma'ishatakum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajatin liyattakhidha ba'dukum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Sisi tumekugaieni maisha yenu katika uhai wa dunia, na tukawainua baadhi yenu vyeo vya juu kuliko wengine, ili mtumikiane nyinyi kwa nyinyi, wengine wawe wako juu, wengine wako chini, kwa maana wao wote wanategemea wa juu wanamtegemea wa chini, na wa chini anamtegemea wa juu. Hivyo ndivyo maisha ya dunia yalivyo. Ye Allah Subhanahu wa Ta'ala kagawanya kwenye mfumo huo. Kwa hiyo wewe unapojiona uko kwenye hali fulani, basi hiyo Allah kishaikadiria uwe hivyo. Maana yake ni kwamba mifumo yote iliyoko hii inatakiwa iwe mifumo hii inaendana na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isiwe inakwenda kinyume na utaratibu huu, kwa kuwa yeye ndiye aliwakalisha wanadamu katika ardhi, yeye ndiye aliwaletengenezea maisha yao katika ardhi. Kwa hiyo wao wawajibike wote kwa pamoja, wa juu na wa chini, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kitengo kimoja ambacho ndiyo kitengo mama kinachoweza kuendesha vitengo vyote hivi, kitengo cha biashara. Allah Subhanahu wa Ta'ala kitengo hiki kakitazama sana na kakizungumzia sana, na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakizungumzia sana kitengo hiki, kwa sababu mkulima, mfugaji hatimaye anauza, bado anarudi kwenye biashara. Kwa hiyo ndio mfumo ambao unazunguka ndani ya wanadamu. Akaweka taratibu za kutokuwepo uwizi wa hila, kutokuwepo dhulma, kwa sababu hapa kwenye biashara ndipo penye dhulma nyingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakemea hili. Hili linatokana katika nyanja tofauti, hususan katika harakati nzima za upunguzaji wa vipimo, ima vya mizani au vya kilo au vipimo vyovyote ambavyo vimezoeleka kati ya wanadamu kuwa ni kipimo kinachokubalika katika jamii yao. Upunguzaji wa vipimo ni jambo ambalo ni la hatari sana, linaloweza kuiathiri jamii isiwe na maisha mazuri hapa duniani kwa sababu ya jambo hili, ima kwa yule anayefanya au kwa yule anayefanyiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kalikemea jambo hili kwa kusema, Bismillahir Rahmanir Rahim, wailun lilmutaffifin, adhabu kali, maangamizo yatawafika wale wanaopunguza. Wailun lilmutaffifin, adhabu kali itawafika wale wanaopunguza. Alladhina idha iktalu ala nnas yasufun wa idha kaluhum au wazanu hum yukhsirun, wanapojipimia kwa watu basi hupokea vipimo vyao kamili. Ina maana wanaponunua kwa watu wao wananunua kamili, maanake hawako tayari wao kupunguziwa. Lakini wao wanapowapimia watu kwa kilo au kwa mizani au kwa kibaba au kwa kipimo chochote kile kilichozoeleka, hum yukhsirun, wao wanapunguza. Hii ni hatari. Kwa hiyo kuna watu kwamba wao wakati wanaponunua hawako tayari kudhulumiwa, lakini wanapouza wao wanadhulumu. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, je, wanafikiri kwamba hawa hawatofufuliwa, hawatokufa, hawatofufuliwa, hawatohesabiwa siku ya Kiyama? Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyaumin adhim, kwa ajili ya siku kubwa, siku nzito. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku watakayosimama watu wote wa mwanzo mpaka wa mwisho Lirabbil alamin, kwa Bwana wa ulimwengu wote, ili wapokee hisabu yao na hatimaye kwenda peponi au motoni. Sasa huyu mtu haiogopi siku hii, huyu anafanya hivyo, ni kuonyesha ni makemeo makubwa, kisha hukumiwa kuwa na adhabu mtu namna hii. Na hali hii ndani ya jamii yetu ipo sana, hususan kwa wale wanaofanya biashara masokoni, kwenye maduka na sehemu mbalimbali. Shughuli hii ya dhulma ya namna hii ipo, na ukitaka upate ushahidi wa kutosha, serikali kupitia kitengo chake cha vipimo inapopita kwenye maduka, watu wanafunga maduka wanakimbia. Kwa nini anakimbia na yeye anafanya haki? Ukimuuliza kwa nini unakimbia, asema watu wa vipimo wanakuja. Tatizo lao nini? Mizani yako siko sawa sawa. Kwa nini ukimbie? Ina maana hii mizani haiko sawa sawa, ndiyo maana anakimbia. Kijana mmoja nilijaribu kumuuliza, akajitetea, asema wale mabwana hata wakipima wale bwana na vile vyombo vyao lazima watakukuta na makosa tu. Haliingia akilini. Haliingia akilini. Kama hili ni kweli wanafanya wao, kuna wengine wacha kwenye vyakula, kwenye sementi pia inapunguzwa. Kanunua mfuko kamili kiwandani, akija anaupunguza. Wenyewe waita kuribegi, sio kufanyaje. Sasa kama simiti yapunguzwa, hii mizani kwa nini isipunguze? Ni kwamba mnapunguza, pengine jiwe linaonyesha ni kilo 1, kumbe ni nusu na robo, robo na mdhulumu mtu. Hii ni dalili tosha ya kwamba hii hali katika jamii yetu ipo ya upunguzaji wa vipimo, ima vya kilo kwenye chakula au kwenye chochote kile, hata katika ujenzi. Dhulma hiyo ipo. Mtu atakwambia katika mifuko 50, mingine anailaza, alafu anapunguza, hajengi jengo kwa ustawi ulioandaliwa na injinia. Hali hii ni hali mbaya sana. Hatari yake ni kwamba hujui ya kwamba wewe utafufuliwa, hujui kwamba wewe utahesabiwa, hujui kwamba wewe kuna adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waliokuwa kabla yetu ambao ni mafunzo kwetu walikuwa na tabia kama hii na zaidi ya hii, kwa sababu yale yote ambayo yamo ndani ya jamii zetu, basi katika zama zilizopita katika jamii hizo yapo. Walikuwa watu wafanya biashara, lakini hii ilikuwa ndiyo tabia yao. Watu wa Nabii Shuaib walikuwa katika tabia hii. Mwenyezi Mungu katusimulia habari zao. Kutusimulia kwa habari hizi haina maana unaposoma kisa hiki ukawa unachekacheka unafurahi kama vile unasoma novel fulani au unasoma taarifa ya Pavlov au Watson au unasoma taarifa ya Thorndike katika psychology na vingine. Ina maana taarifa hizi anazotupa Mwenyezi Mungu tupate mazingatio kwazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak wajaaka fi hadhihi alhaqq wa maw'idhatun wa dhikra lilmu'minin. Na tunakusimulia zote habari za mitume. Wa kullan naqussu alayka, na tunakusimulia ye Mtume Muhammad zote, min amba'i rusul, habari za mitume. Ma nuthabbitu bihi fuada, tunaothibitisha kwazo kifua chako. Kifua chako kiwe imara, usione kwamba yanayokusibu ni wewe tu, bali hata wenzako yaliwafika, na hawa ambao wanafanya maasi yatawafika kama waliokuwa kabla yao. Ma nuthabbitu bihi fuada wajaaka fi hadhihi alhaq, imekujia katika hii haki, wa mau'izatun wa dhikra lilmu'minin, na amekujia mauidha na ukumbusho kwa wale wenye kuamini. Kwa hiyo vinapoletwa hivi visa ni mauidha, ni ukumbusho, ni uthibitisho wa moyo, lakini kwa wenye kuamini. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, lakad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, imekuwa mazingatio, imekuwa katika simulizi zao, katika habari zao mazingatio kwa wale wenye kuamini, wenye akili, liulil albab.
Ma kana hadithan yuftara, hayakuwa ni maneno ya kutungwa tungwa tu ya ujanja ujanja. Walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi, lakini ni usadikisho wa yale yaliyokuwa kabla yake. Wa tafsila kulli shay, na ufafanuzi wa kila kitu anachokihitajia mwanadamu. Wa rahmatan liqaumin yu'minun, na ni rehma kwa wale wenye kuamini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma Shuaib kwa watu wa Madian, kwa watu wa Aika, watu ambao walikuwa wakiabudu mizimu, wakiabudu pori kama sehemu ya ibada yao. Na wengi wafasiri wasema ni watu walikuwa wakiishi maeneo ya Lebanon. Watu hawa walikuwa na makosa matatu makubwa. Walikuwa kazi yao ni kama hii tunaizungumzia ya kupunguza, kuwapunguzia watu, kuwadhulumu watu, lakini pia walikuwa na kazi ya ujambazi na walikuwa washirikina. Hivi vyote ilikuwa ni vitu wamevibeba. Maana siku zote mfanyabiashara hajiamini mpaka kawe mshirikina. Waliokuwa wengi wako hivyo. Akiyumba kidogo haangalii tatizo nini, haraka anakimbilia kwa witch doctor akamtengenezea, biashara yangu haiendi. Kwa hiyo hawa walikuwa washirikina, lakini pia walikuwa ni majambazi. Ndio maana hata katika jamii zetu waweza kusikia mtu ni tajiri mkubwa, lakini kashikwa na ujambazi. Ina maana mjitu ambalo linaangalia sana dunia, haangalii madhara ya yale yatakayotokea. Mwenyezi Mungu akawatumia Shuaib aende akawalingania, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ila Madyana akhahum Shuaiba, na kwa watu wa Madian tuliwapelekea ndugu yao Shuaib. Qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghayruh, akawaambia enye watu wangu muabuduni Mwenyezi Mungu, hamna muabudiwa mwingine nyinyi isipokuwa yeye. Hii habari ya kwenda abudu mapori, kuabudu miti, vyote hivi sivyo, wa kumwabudu ni Mungu mmoja, acheni ushirikina. Wala tanqusul mikyala wal mizan, na wala msipunguze vipimo vya kilo au vya mizani, vibaba na vinginevyo. Inni arakum bikhairi, mimi nakuoneni watu wa khairi, watu wazuri. Wa inni akhafu alaykum adhaba yawmin muhit, na ninakuogopeni siku itakayo kuzungukeni adhabu yake. Wa inni akhafu alaykum adhaba yawmin muhit, na mimi ninakuogopeni adhabu ya siku itakayowazunguka siku ya Kiyama, kwa sababu hayo mnayofanya hatima yake ni kwenda kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu. Wa ya qaum awfu almikyala walmizana bilqisti, enyi watu wangu timizeni vipimo vya mizani au vya kilo au vya chochote kwa uadilifu. Wala tabkhasu nnasa ashyahum, wala msiwapunguzie watu vitu vyao wakati wa kuuza na kununua. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, wala msietembee na kueneza ufisadi katika ardhi kwa kufanya ujambazi, kunyang'anya watu wengine. Baqiyatullahi khairun lakum in kuntum mu'minin, mali ya halali anayokubakishieni Mwenyezi Mungu ni bora ikiwa nyinyi ni wenye kuamini. Faida unayoipata kutokea halali, kama umenunua 10 ukauza kwa kipimo kile kile ambacho ulichonunulia, ukauza kwa kipimo kile kile ukapata faida yako, hilo ni bora kuliko wewe kutaka zaidi ya kile ambacho wewe umekitoa kwa kupunguza faida yako iko pale pale au faida iongezeke. Msije mkafanya hivyo kama nyinyi kweli mnataka kuwa waumini wa kweli, weni katika hali hii. Lakini kama kawaida ya biashara, wafanya biashara utakapowagusa katika lazima waje juu. Kwanza kawaida ya wafanya biashara wanakuwa ni watu wenye uwezo, na mara nyingi mtu anayeweza kwenda kuwalingania ni mtu ambaye hana uwezo. Moja kwa moja atamjengea dharau. Yeye hatazami uzito wa maneno anayoambiwa, anamtazama yule mtu, na hakuna anaweza kumpa nasaha isipokuwa yule mnyonge, kwa sababu Mfanyabiashara mwenzake hataweza kumwambia kwa sababu wote wako sehemu moja. Majibu aliyomwambia akamwambia, qalu ya Shuaib asalawatuka ta'amuruka an natruka ma ya'budu abauna au an naf'ala fi amwalina ma nasha innaka la anta alhalimu rashid. Hivyo Shuaibu, hivi vijiswala vyako ndio vinavyokuamrisha utukataze sisi tuache yale yalikuwa akiabudu wazee wetu au kufanya tutakavyo katika mali zetu, kwa sababu anajua kwamba swala inakataza maovu na machafu. Kwa hivyo viswala vyako ndio vinavyokutuma ukishaswali unakuja hapa tuambia, oh, toeni sadaka, toeni zaka, msiabudu hiki, fanyeni hivi. Wewe ndio unatupangia sisi. Kweli wewe ni mtu mpole sana, ni mtu mwongofu, yani kwa ile lugha kwamba wewe ni mtakatifu kweli, kwa lugha ya dharau, wewe kweli mtakatifu bwana, sawa. Shuaib hakuchoka wala hilo alikumkera, akaendelea kuwaambia, ya qaum araaitum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa atani rahmatan min indi wa razaqani minhu rizqan hasana. Ya qaum araaitum in kuntu ala bayyinatin min rabbi, mnaonaje mimi kama niko na dalili zitokazo kwa Mola wangu, nikawa ni kweli haya ninasema nina dalili nazo na hali niliyokuwa nayo kweli. Warazakani minhu rizqan hasana, akaniruzuku mimi riziki njema ya halali. Wama uridu an ukhalifakum ila ma nahakum anhu, sitaki mimi niwe kinyume na nyinyi katika haya ninayoyakataza. Inatakiwa wewe unayekataza iwe wa kwanza kukatazika na lile unalolikataza. Kwa hiyo mimi sitaki kukukhalifuni ikawa haya ninayokukatazeni na mimi nayafanya hayo hayo. In uridu illa islaha mastata'tu, sitaki mimi isipokuwa kutengeneza kadiri nitakavyoweza. Wama tawfiki illa billah, haikuwa taufiki yangu isipokuwa inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Wama ana alaikum bihafidh, mimi si mlinzi juu yenu na wala mimi sitakuwafidhini, lakini mimi kazi yangu ni kufikishieni ujumbe. Ya qaum la yajrimannakum shiqaqi an yusibakum mithla ma asaba qaumi Nuh au qaumi Hud au qaumi Salih wama qaumi Lut minkum bibaid. Enyi jamaa zangu, kunichukia mimi kusije kukakupelekeeni yakakufikeni ikakufikeni adhabu kama ilivyowafikia watu wa Nuhu, watu wa Hud, watu wa Lut. Na watu wa Lut hawako mbali na nyinyi, ima kimaeneo au kizama, kwa sababu baada ya Lut ndio akapatikana Shuaib. Hayo yote hayakuwagusa, kauli yao ni kama kauli ya kejeli. Wakasema ma nafqahu kathiran mimma taqul, hatukuelewi sisi. Ma nafqahu kathiran mimma taqul, sisi hatuyajui, hatukufahamu mengi unayosema. Wa inna lanaraka fina dhaifa, sisi tunakuona wewe ni mnyonge tu, una lolote, una chochote, wazee maskini, wewe hai walideni mchuzi karadha, utatueleza nini sisi? Pengine labda ni hasadi tu linakusumbua. Wa inna lanaraka fina dhaifa, tunakuona wewe ni dhaifu. Walaula rahtuka larajamnaka wama anta alaina biaziz, lau si hawa watu wako. Ina maana Shuaib alikuwa familia yake ni kubwa pale Madian, alikuwa ni mwenyeji na ana watu, hata kama hawakuingia kwenye dini yake, lakini ni watu wanaomkubali, ndugu zake. Kwa hiyo lolote ambalo atafanyiwa ndugu zake hawatakuwa tayari, kama vile alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wa Maka. Asema bahati yako ni kwamba una watu wewe wamekuzunguka, lakini la rajamnaka, tungekupiga mawe mpaka ufe wewe, tungekuangamiza, si wakubaki. Unaona unatukera katika maisha yetu, hatuna raha na maisha yetu, mali zetu hatuna raha nazo, unatusumbua wewe. Wama anta alaina biaziz. Qala arahti ya'azzu alaykum min Allah, hivi hili kundi langu ndio mnaliogopa zaidi kuliko Mungu? Yani hawa kwa sababu familia yangu ndio mnaogopa kuliko Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatisha zaidi kuliko hawa. Arahti ya'azzu alaykum min Allah wattakhadhtumuhu wara'akum dhihriya, Mmemfanya Mwenyezi Mungu nyuma ya mgongo, mmemtupa kabisa, mnaja naye. Inna rabbi bima ta'maluna muhit, Mola wangu kwa yote mnayofanya amekuzungukeni, anakujueni na atakuadhibuni. Jamaa zangu, mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu katika yale yaliyopita na yajayo, na mtubu kwake. Kwa hakika Mwenyezi Mungu kwa yule anayetubu kwake, anayerejea kwake, rahimun wadud, ni mpole na ni mwenye mapenzi ya mtu kama yule. Sasa kwa nini nyinyi msirejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili msije ikakufikeni adhabu? Lakini wao ikawa msimamo wao, kauli yao ya mwisho wakasema, wama anta illa basharun mithluna, wewe ni mtu kama sisi, hukuwa wewe ila ni mtu kama sisi. Fa asqit alaina kisafa minas sama in kunta minas sadiqin, tuangushie kipande cha mbingu ikiwa wewe ni katika wasema ukweli. Kama wewe unasema unaweza kushusha adhabu, ateremsha adhabu Mwenyezi Mungu itufike. Unaona watusumbua sisi bana hapa, hatuna cha kufanya, hatuna tuona aibu watu wako, wewe watutesa, ateremsha hiyo adhabu. Hiyo ni hali ya wafanyabiashara hawa wa zamani, lugha yao ilikuwa hiyo, na ninaamini hiyo ndiyo lugha pia wafanyabiashara wengi katika mifumo hii. Nini kiliwatokea? Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, usikum wa usi nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu katika imani, kilichowatokea mtume wao baada ya kuwa kakata tamaa nao, akasema pamoja na waliomwamini, Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bilhaqqi wa anta khairul fatihin, Mola wetu hukumu baina yetu na jamaa zetu kwa haki, na wewe ni mbora wa watoa hukumu. Toa hukumu yako hapa. Kwa hiyo hili ni ombi la mtume washughulikiwe wakiwa duniani, na adhabu ya akhera iko pale pale. Haya yaliyofika ni kwa sababu ya hiyo adhabu ya dunia tu, kwa kuwa mtume wao ameomba, lakini adhabu ya akhera iko pale pale. Na moja katika makosa yao ni kupunguza vipimo, kudhulumu, khiana. Fakadhabuhu faakhadhahum al'adhabu yawmi dhulla innahu kana adhaba yawmin adhim inna fi dhalika la aya wama kana aktharuhum mu'minin. Hawa kwa sababu ya ufedhuli wao, kwanza kumwambia mtume tutakufukuza nchini kwetu, kumtishia mtume kwamba tutakupiga, walipewa adhabu tatu kwa wakati mmoja. Iliwafika wao adhabu ya tetemeko la ardhi, ikawafika wao adhabu ya ukelele mkubwa aliopiga Jibril, lakini ikawafika wao adhabu ya moto. Waliletewa joto kwa muda wa wiki nzima, joto, hakuna feni wala yakoneshe wala chochote kinachosaidia. Halafu baada ya hali ile likaletwa wingu kama linaloashiria kuwa kuna kivuli, wakakimbilia kwenye kivuli, wakatoka wenyewe majumbani mwao na familia zao kuelekea kile kivuli ili wapate hewa, wapate kidogo kupumua. Ndipo hapo likaanza kutokea tetemeko la ardhi na ukelele ule, pakaripuka moto, wakaungua wote, hakuna kilichobaki. Ndio hiyo anasema Mwenyezi Mungu, fakadhabuhu faakhadhahum aladhabu yaumi dhulla, ikawafika wao adhabu siku ya kivuli, kivuli kile alichokileta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innahu kana adhaba yaumin adhim, kwa hakika ni adhabu ya siku kubwa, ni adhabu nzito iliyofika. Kwa nini iliyofika haya?
Kwa sababu wao walikaidi amri za Mwenyezi Mungu, amri za Mtume, kwa sababu walikuwa ni wenye kufanya khiana. Kwa hiyo wale wanaofanya khiana wakapunguza mizani, wakapunguza vipimo, wenzao yaliwafika haya. Adhabu ya dunia ya akhera iko pale pale. Kwa hiyo inawezekana wewe usipate hiyo adhabu duniani, lakini adhabu ya akhera ya kungoja, kwa sababu lazima wewe utafufuliwa. Umeamini, hukuamini, utafufuliwa na utahesabiwa na utaadhibiwa au utasamehewa kuingia peponi. Ndugu zangu katika imani, si vipimo tu vyote vinavyohusika, hata ghushi. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akapita sokoni, kakuta mtu mmoja akapanga mchele juu, kaweka mchele mkavu, lakini ule mchele kumbe alikuwa umepigwa na mvua, una maji. Kwa hiyo na maana anapompimia mtu anamchanganyia ule uliopigwa na maji na huu mkavu. Mtume akatia mkono, akatoa, akamuuliza, wewe mfanya biashara, ma hadha, nini? Asema asabahu almatar, huu umepata na mvua. Kwa nini usiweke juu ili mtu akaona? Man ghashana falaysa minna, mwenye kutufanyia ghushi si katika sisi, si mwenzetu huyo. Mtume anamkataa mtu huyo ambaye anafanya ghushi katika kuuza na kununua. Angalia al-Imamu Abu Hanifa, Imamu al-Aimma. Imamu Abu Hanifa alikuwa ni mfanyabiashara wa nguo. Wale wanafunzi wake, mmoja anasimulia tarehe yake, historia yake, anasema siku moja Imamu Abu Hanifa kulikuwa na nguo, katika nguo alizonunua kulikuwa na moja ina illa, imetoboka. Sasa akasahau kumwambia yule anayeuza, yule anayemshikia pale, kwa sababu ilikuwa anafanya biashara lakini huko ana darasa. Na katoa mashekhe wakubwa kiwemo Abu Yusuf Kadhi, Zufar, Muhammad bin Hasan Shaibani, ambao hao ndio walimu wa Imam Shafi'i. Katoa mashekhe lakini uko na biashara yake. Na ndio maana siku moja alifuatwa na Abu Jafar al-Mansur, amwambia nitaka kukupa nafasi ya kuwa chief kadhi, uwe jaji mkuu. Akamwambia Abu Hanifa, akamwambia Abu Jafar al-Mansur, mimi sifai. Abu Jafar akamwambia umuongo, unafaa, utaki tu. Akamwambia umuongo, unafaa, utaki tu. Akamwambia hii ni dalili ya kwamba mimi sifai. Sema ni muongo. Kadhi anaweza kuwa muongo. Sasa kwa sababu ushaambia muongo ndio sifai, kwa sababu mimi ni muongo. Ina maana ile nafasi kaikataa, kwa sababu ni majukumu na itakuwa ulazimisho mara nyingine kufanya majambo ambayo wewe huko tayari nayo. Imam Abu Hanifa akakataa. Yeye alikuwa ni mfanyabiashara wa nguo. Nguo ile iliyotoboka yule alimwachia akaiuza bila kujua. Alipokuja Abu Hanifa, kumbuka kulikuwa na nguo moja hapa ilikuwa imetoboka, kwa hapa sasa mimi nimeuza zote zimekwisha. Wanasema asema mauzo ya leo yote hayatufaya, tuyatoe sadaka. Na yule bwana wakati wote atakapotokea umrudishie haki yake. Hivyo ndivyo alikuwa salafu salih. Sasa wewe unashindwaje? Na wewe wasema waitaka pepo, na wewe wasema ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wewe unataka usimame bila Mwenyezi Mungu ukiwa safi na moyo uliosalimika. Unashindwaje wewe mpaka ufanye khiana uipunguze mizani? Kama ipo ipo tu. Kupunguza mizani hakukufanyi wewe uendelee hata siku moja, bali kuna kushusha, kwa sababu siku zote ukidhulumu basi wewe moja kwa moja utaangamia tu. Ndio maana unaweza kutaji tuliko biashara juu, alafu jamaa akaporomoka ghafla bila kujijua, anatafuta waganga, lakini kumbe tatizo liko pale. Tupateni mazingatio katika hili. Wenzetu waliangamizwa kwa sababu ya kukaidi amri za Mwenyezi Mungu, yasije yakatufika na sisi duniani na akhera. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Aqim as-salam.